Nao muungano wa Azimio la Umoja One Kenya sasa unaitaka tume huru ya uchaguzi IEBC kuelezea kinachoendelea katika tume, huku madai ya kuvuruga matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao yakiongezeka. Viongozi hao wameitaka tume hiyo kuhakikisha imeandaa uchaguzi wa huru na haki ifikapo Agosti 9. Haya yanajiri huku viongozi wa muungano huo wakisisitiza kwamba mgombea wao wa kiti cha urais hatashiriki katika mjadala wa urais uliopangwa kufanyika Jumanne ijayo.
Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya limekita kambi katika eneo la Mlima Kenya kwa siku ya pili mtawalia, leo wakizuru kaunti ya Tharaka Nithi, Embu na Laikipia katika juhudi zao za kuimarisha uungwaji mkono siku 15 kabla ya taifa hili kufanya uchaguzi mkuu. Muungano huo umeitaka IEBC kufafanua ni nini hasa kinachoendelea katika tume hiyo.
Sisi kama watu wa Azimio, sisi tuko na imani kwa IEBC. Tunataka IEBC wafanye uchaguzi ya haki na ya ukweli. Sisi tuko na imani ya kwamba IEBC watafanya uchaguzi ya haki, na sisi hatuna shida na uchaguzi kwa sababu tunajua tunaenda kufanya nini. Lakini ile jambo tumefanya safari hii, tumefanya mpango ya kuziba kila pahali.
Odinga ambaye ndiye mgombea wa urais wa muungano wa Azimio amesema serikali yake itaratibu ufufuzi wa viwanda nchini kama njia mojawapo ya kubuni nafasi za ajira kwa Wakenya sawia na kuhakikisha mageuzi katika sekta ya kilimo yanayotekelezwa ili kukabiliana na gharama ya juu ya bidhaa za chakula.
Sema kwa upande ya kilimo tutasaidia wakulima wetu kwa upande ya vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Tumeelewana vizuri hapo? Wale wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai, yale reforms ambayo Bwana Munya ameanza itaendelea, na Bwana Munya ndio huyo, itaendelea na kazi yake.
Kazi yetu itakuwa ni kusimama nanyi, kuona mali yenu imelindwa sawasawa na kuona ya kwamba haki zenu zimelindwa.
Endeleshe kazi ya kubadilisha Kenya, vijana waweze kupata kazi, wakulima waweze kupata pesa kwa mfuko, ndio Kenya iende mbele. Na hiyo haitawezekana kama hatutapambana na wafisadi.
Viongozi wa muungano huo wameshikilia kuwa mgombea wa urais wa muungano huo hatoshiriki kwenye mdahalo wa urais uliopangwa kufanyika Jumanne ijayo.
Tumesema kama debate haiwezi peana muda ndefu kwa vitu vitatu: mambo ya integrity, mambo ya corruption na mambo ya governance, good governance. Hakuna haja ya kudebate William Ruto.
Wanaiba kura manake wanajua baba ameshi. Sasa iko haja gani baba aende debate na watu wanataka kuiba? Iko haja?
Haina maana yoyote baba kwenda kufanya debate na mtu ambaye tabia yake inajulikana.
Ukitaka kujua kama ati umeshinda debate, wanasema, "Oh, Sifuna wiped the floor with his opponent." Hiyo ndio furaha yenye watu wanataka. Badala tusikie maono ya watu, tujue mipango ya watu.
Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.